الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي يعلم السر وأخفى وإليه منتهى كل شكوى والذي قدر فهدى وأخرج المرعى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ذا الخشية الكبرى والشفاعة العظمى، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أولي المكارم والنهى. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena kwenye juma lingine ambapo juma lililopita tuliweza kuzungumzia khutba yenye unwani inayosema ladhatul ibada, utamu ama ladha ya ibada. Tukaeleza mpaka tulipojaliwa kuelezea, na tuligusia baadhi ya mambo yanayosababisha mtu kuweza kuipata ladha ya ibada. Tulizungumzia mambo mawili. La mwanzo ilikuwa ni aridha, mtu kuridhika na kuridhia ile ibada anayoifanya, awe ataifanya akiwa ameridhika, akiwa amependa. Hilo ni jambo mojawapo ambalo husababisha mtu kuweza kupata ule utamu wa lile jambo analolifanya, kwa sababu moyo wake umeridhika kulifanya. Lakini ikiwa atalifanya jambo lile na moyo haujakuwa radhi, hajaridhika, basi hupelekea uchukivu wa lile jambo, akawa atalichukia badala ya kulipenda. Na pia tukiwa hapo hapo katika kuridhika, vile vile pia mtu aridhike na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aridhike na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na lakini pia awe ataridhika na Uislamu kuwa ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili tukasema ni almudawamatu wasabr, mtu kudumu katika kufanya ile ibada. Ikiwa atadumu kuifanya ile ibada, huleta uzoefu katika moyo ama katika nafsi, jambo ambalo litapelekea kuweza kupata utamu wa ibada kama ile anayoifanya ama ladha ya ibada. Tukiingia kueleza jambo la tatu leo katika mambo ambayo yanapelekea mtu kuweza kupata ladha ama utamu wa ibada ni alistisharu ma'iyatullah, ni kuhisi kuwa mtu yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anafanya ile ibada. Awe anajua mimi hili ninalifanya, iwe ni swala, iwe ni ibada nyingine yoyote, lakini awe anaifanya akiwa anahisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja naye, yuko pale anapofanya lile jambo. Wanadhirihi ilaihi, na vile vile achukulie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kuwa yuko pamoja naye tu, bali anamwangalia katika kitendo chake kile anachokifanya. Hili ni jambo mojawapo ambalo litampelekea mtu kuweza kupata utamu wa lile jambo analolifanya.
Atakapomhudhurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu anamuona wakati anafanya ile ibada, hukuza katika moyo utamu wa kujikurubisha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Pale alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuhusiana na al-ihsan, akasema al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unayemuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu wakati unapofanya jambo lako, basi fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Sasa wakati mwenye kufanya ibada atakapoifanya akiwa anajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja naye na anamuona, hufanya mtu akawa atajitahidi kulifanya kwa namna nzuri, kwa namna yule anayemuona aweze kufurahi na kuridhika kwa kitendo chake. Atakuwa mwangalifu katika kitendo chake, asije akafanya makosa mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili ikiwa ataendelea nalo, basi linakuza kujikurubisha kwake na Mola wake, na linakuza vile vile kupata ule utamu katika ibada anayoifanya. Jambo la nne ni alkhulwatu billah, ni mtu kukaa faragha na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni mchana iwe ni usiku, lakini usiku ni bora zaidi. Akawa amekaa faragha anafanya ibada ya aina yoyote, ima ni kuswali, ima ni kusoma Qur'ani, ima ni kuleta adhkar, ni kuomba istighfar, lakini awe ameketi faragha mahala kando peke yake akifanya ibada atakapokuwa anaifanya. Hili pia ni jambo ambalo litamfanya awe karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na litajenga ama litakuza utamu wa ibada atakayokuwa anaifanya, kwa sababu ibada ziko tofauti, itategemea ni ibada gani anayoifanya. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia ladha na utamu katika ile ibada ambayo anaifanya. Mmoja katika waja wema waliotangulia waliokuwa na tabia ya kukaa faragha na Mola wake, aliulizwa siku moja, ala tastawhish, kukaa faragha saa zote nyakati za usiku wenzako wamelala, huhisi uoga fulani? Huhisi uoga fulani, yani huingiwi na uoga fulani katika moyo wako? Akasema, kaifa astawhishu wa huwa yaqul ana jalisu man dhakarani, vipi nitaingiwa na uoga na hofu wakati yule ambaye nimekaa naye ama yule ambaye nimekaa faragha kwa ajili yake anasema ana jalisu man dhakarani, mimi niko pamoja ama nimekaa pamoja na yule ambaye amekaa faragha akinifanyia ibada.
ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ana jalisu man dhakarani, mimi niko pamoja na yule mwenye kukaa faragha kwa ajili yangu. Sasa nitaona uoga vipi wakati yule ambaye nimemkusudia niko pamoja naye ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwingine akauliza swala kama hili hili, akasema wa hal yastawhishu ma'a Allahi ahad, je, kuna yeyote ambaye anaweza kuogopa wakati yuko pamoja na Mwenyezi Mungu? Napokaa faragha huwa niko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi nitakuwa na uoga wakati niko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo kukaa faragha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anamtaja Mwenyezi Mungu, akawa mathalan anaswali ama anasoma Qur'ani. Hili ni jambo ambalo vile vile linaleta ama linakuza utamu katika moyo, mtu akapata utamu na ladha ya ile ibada ambayo atakuwa anaifanya. Jambo la tano ni ijtinabu nawahi ama ijtinabu dhunubi, mtu kujiepusha na yale makatazo ama na madhambi, akawa mtu atajiweka mbali na jambo ambalo litamfanya yeye aweze kupata dhambi. Kila jambo ambalo litamsababishia yeye kupata madhambi, akawa atajiweka mbali na jambo kama hilo, kwa sababu madhambi yanaususuaza moyo. Sasa kila jambo ambalo litamfanya yeye aweze kupata dhambi, akawa atajiweka mbali nalo. Kule kujiweka mbali na maasi vile vile kunasababisha mtu kupata ladha katika ile ibada ambayo ataifanya. Ibn al-Mubarak asema, aliulizwa Wahab, hal yajidu ta'amu al-ibadata man ya'si, je, mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu, mwenye kufanya maasi, mtu huyo anaweza kupata ladha ya ibada, akapata utamu wa ibada huku yeye ni mtu wa maasi? Akasema, wala man hamma bil maasiya, hata yule mwenye kukusudia kufanya maasi hakufanya, lakini amekusudia kufanya maasi, huyo pia hawezi kupata utamu wa ibada. Licha mwenye kuyafanya maasi, mwenye kukusudia kuyafanya maasi na akakosa kuyafanya, huyo pia hawezi kupata maasi, hawezi kupata ladha ya ibada. Na akaulizwa vile vile Bishr bin al-Harith al-Hafi suala kama hili, akasema la yajidu al-abdu halawata al-ibada hata yaj'al bainahu wa baina shahawati ha'itan min hadidi, mja hawezi kupata utamu wa ibada mpaka aweke ukuta ambao ni wa chuma baina yake na maasia, maasia ya upande mwingine, kisha katikati kuwe na ukuta ambao ni wa chuma na yeye au upande mwingine. Huyo ndio anaweza kupata utamu ama ladha ya ibada. Ukuta sio wa matofali uliojengwa. Bishr anasema uwe ni ukuta ambao ni wa chuma, yani awe hawezi kabisa kuweza kuingia katika maasi, awe ni mtu ambaye atashikamana na taa ya Mola wake moja kwa moja, asimaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye anayeweza kupata ladha ama utamu wa ibada. Lakini ikiwa mtu atakuwa ni mwingi wa maasi saa zote, yeye ni mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata akafanya ibada ya kheri, ibada ile haiwezi kumpa ladha ama utamu kwa sababu ya wingi wa maasi anayoyafanya. Jambo la sita ni qira'atul Qur'an Bitadabburi, ni kuisoma Qur'ani kwa mazingatio. Ukifika katika aya ya adhabu, mtu aweze kujilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu kama ile, na akipata katika aya ambayo ina bishara ya kheri, basi aweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kheri kama ile. Awe atazingatia kila aya baada ya aya atakayoisoma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu Qur'ani kwamba Qur'ani ni mwongozo unaoongoza katika njia ambayo ni ya kheri. Aliposema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza mtu katika njia ambayo ni ya kheri, njia ya wema, njia yenye uongofu. Sasa yote mwenye kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, bila shaka yeye ataongoka tu, hawezi kupotoka. Na tunaisoma Qur'ani, lakini mbona hatupati ule utamu na ladha ya usomaji wa Qur'ani? Ni kwa sababu nyoyo zetu hazijasafishika, nyoyo zetu ni chafu, hatujasafisha nyoyo zetu. Lakini lau tutasafisha nyoyo zetu kisawasawa, basi tutaweza kuipata ladha ya Qur'ani na hatuwezi kuchoka tunapoisoma Qur'ani. Lakini leo hii kurasa moja ya pili usingizi huo tayari ushaanza kukushika. Ukifika ya tatu mpaka ya nne, basi wewe utakuwa hujui umefika wapi, kwa sababu ule usingizi, mara ushalala, ukishtuka hujui umefika wapi, utatafuta ilikuwa wapi, ilikuwa wapi, ah, labda ni hapa. Ukishika ya mbili tatu ushalala. Huu ndio usomaji wetu wa Qur'ani tulionao sisi. Twachoka haraka, na ni kwa sababu nyoyo zetu hatujazisafisha. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu asema, lau tahurat qulubukum, lau nyoyo zenu zingelikuwa zimesafishika, zingelikuwa ni safi, lama shabi'at min kalamillah, zisingeshiba, zisingetosheka kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zingelikuwa kila wakati ziko na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zisingechoka kabisa. Lakini kwa sababu nyoyo zetu hazijakuwa safi, bado nyoyo zetu hatujazisafisha, nyoyo zetu ni chafu, ndio pale kurasa ya mwanzo ya pili usingizi ushakuchukua. Hatujasafisha nyoyo zetu. Lakini lao tutazisafisha nyoyo zetu sawa sawa, basi tutapata ladha na utamu wa Qur'an kama walivyopata ladha ya Qur'ani wenzetu waliotangulia. Haya ni baadhi ya machache tu katika mambo ambayo yanasababisha mtu kupata ladha na utamu wa ibada atakayokuwa anaifanya. Lakini pia kama ambavyo kunayo mambo yanayosababisha mtu kuweza kupata utamu wa ibada, vile vile kuna mambo ambayo yanasababisha mtu kuwa mbali na ladha ama kutopata ibada ya kutopata ladha ya ibada. Kama ambavyo kuna mambo yanayosababisha mtu kupata ladha ya ibada, vile vile kuna mambo ambayo yanasababisha mtu kuikosa ladha ya ibada. Katika mambo hayo, la mwanzo ni adhunub, madhambi. Kila kadri madhambi yanavyoongezeka ndiyo kiasi ambacho vile vile mja anakuwa mbali na utamu wa ibada. Kila yanapoongezeka madhambi ndiyo hivyo hivyo anavyokuwa mbali Na ladha ama utamu wa ibada. Katika hadithi ambayo ameipokea alimamu Tirmidhi, hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innal abda idha akhtaa khati'atan, hakika mja anapofanya kosa moja, nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, katika moyo wake huwa kuna tone jeusi huwa linatona katika moyo wake. Kila anapofanya kosa moyo wake huwa unapata tone jeusi kwa sababu ya lile kosa ambalo amelifanya. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa idha huwa nazaa wastaghfara wa taba, ikiwa yule mja baada ya kufanya kosa lile akajivua kwenye lile kosa alilofanya, ama akaacha kufanya lile kosa na akaleta istighfar, akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akatubia, Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema suqila qalbuhu, ule moyo wake huwa lile tone jeusi huwa linafutwa ukabakia ukawa ni mweupe, kwa sababu moyo ni mweupe. Sasa kila kosa akilifanya, akifanya dhambi moja, moyo wake huwa unawekwa tone jeusi. Ikiwa ataleta istighfar na atubie kwa Mola wake, linafutwa lile tone jeusi. Lakini ikiwa ataendelea kila kosa tone jeusi, kila kosa tone jeusi, mpaka inafikia wakati ule moyo unakuwa mweusi kwa sababu ya madhambi mengi aliyoyafanya na hakuleta istighfar. Kwa sababu ukileta istighfar, lile tone huwa linafutika, linafutwa, moyo unabakia kuwa msafi. Lakini usipoleta istighfar, lile tone linabakia pale pale, na kila unapofanya kosa jingine, tone jingine linawekwa. Ukiendelea na kosa jingine, tone jingine linawekwa, mpaka linafikia ule moyo utakuwa unafinikwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Anasema wa in aada zida fiha hatta ta'lu qalbahu, ikiwa ataendelea kufanya madhambi bila ya kutubia, basi moyo wake utaendelea kuwekwa tone jeusi mpaka mwisho wake ule moyo utakuwa umefinikwa na yale matone meusi ambayo yanatokamana na madhambi aliyoyafanya. Sasa ikifika hapo, ndio ule moyo sasa utakuwa umepata kutu, moyo ambao umesusua. Mtume anasema fadhalika ranu alladhi, hiyo sasa ndio ile kutu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ndio ile kutu sasa ambayo imetanda katika moyo mpaka moyo umekuwa mweusi. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Mutaffifina, kalla bal rana ala qulubihim, komekeni, bali imetanda weusi katika mioyo yao, makanu yaksibun, kwa yale maovu waliokuwa wakiyafanya. Sasa ikifikia hadi hii, ni moyo ambao umesusua, ni moyo ambao hauwezi kupata ladha ya ibada hata ukafanyiwa nini, hata ukafanyiwa nini, huu moyo, kwa sababu umefinikwa na weusi na kutu. Sasa moyo huu utakuwa ni moyo ambao umesusua, hauwezi kusikia lolote, hata uambiwe nini. Wamesema baadhi ya maimamu ama matabibu wakubwa, wanasema man arada afiyata aljism falyuqallil min at-ta'ami wash-sharab, yule anayetaka afya ya mwili, ataka mwili wake uwe mzuri, ubakie na afya nzuri, basi apunguze kula na kunywa. Wewe wataka mwili wako uwe mzuri, uwe mzima, uwe na afya nzuri, Basi punguza kula na kunywa, basi utapata afya ya mwili. Waman arada afiyata alqalbi falyatruku alatham, na yule ambaye anataka afya ya moyo, anataka moyo wake uwe msafi, uwe mzima, moyo usiwe na matatizo yoyote, basi aache kufanya madhambi. Ukiacha kufanya madhambi unapata uzima ama afya ya moyo, moyo wako unapata afya njema. Lakini kadri unavyoendelea na kudumu kufanya madhambi, basi moyo wako hauwezi kupata afya, huwezi kupata afya ya moyo, bali utapata matatizo. We angalia wale ambao kila uchao wao ni watu kufanya maasi, watu wanaoendekeza madhambi kila wakati, mwangalie ana afya gani. Ukimuona utamuona ametakalika kabisa, wajua wazi huyu hana afya nzuri. Ni kwa sababu ya madhambi mengi. Na mwangalie yule mtu ambaye anakula kisawasawa, sahani moja anamaliza peke yake na akataka na ya pili iongezwe juu yake. Mwangalie na yeye mwili wake, huyu naye pia mwili wake huwa hauna afya nzuri. Lakini kule mtu kula chakula kidogo, mwili unapata afya nzuri. Na mtu kuacha madhambi, moyo wake unapata afya. Kwa hivyo yule anayetaka afya ya mwili apunguze chakula na kunywa, na anayetaka afya ya moyo basi apunguze ama aache madhambi. Kwa hivyo wingi wa madhambi ama kutenda madhambi ni moja katika mambo ambayo yanamweka mbali kabisa mtu kuweza kupata ladha ya ibada. Jambo la pili ni tahawulul ibadati ila adati, ni pale tutakapobadilisha ibada kuwa si ibada tena, bali ni ada. Tunapobadilisha ibada kwamba sio ibada, sasa imekuwa ni ada, hapo pia hatuwezi kupata utamu wa ibada, kwa sababu ni kitu tunakifanya kama ada tu, sio kwamba ni ibada. Wewe unaichukulia kwamba ni ada. Mfano, watu wanajua kwamba leo ni Ijumaa, ni kawaida tu Ijumaa watu kwenda msikitini, akija nyumbani kumepikwa wali. Sio siku ya sima Ijumaa, wala sio siku ya kidheri. Hiyo ni itikadi iko kwa watu wengi sana. Ijumaa lazima watu wapige wali, punga pale, na yeye Ijumaa pale atatoa kanzu yake nzuri, avae vizuri. Haya, mimi naenda, kirudi wali huo uko tayari. Sasa imekuwa hizi ibada tunazozifanya ni ada, sio ibada. Ikifika Ramadhani watu wanafunga kwamba ni ada, ikifika Ramadhani watu kufunga. Sasa hayawezi ama ibada hizi haziwezi kutupatia ladha ama utamu wa ibada, kwa sababu tumezichukulia kwamba si ibada bali ni ada. Lakini tunapozifanya kwamba ni ibada na tukamweka Mwenyezi Mungu mbele wakati tunafanya ibada zile, kwamba Mwenyezi Mungu anatuona, na tukatakasa katika zile ibada tunazozifanya, basi bila shaka tutapata utamu wa ibada. Lakini tukifanya kwamba ni ada, hatuwezi kupata utamu wa ibada. Jambo la tatu ni annifaq. Tunapokuwa na chembe ama na sehemu moja katika sehemu ya unafiki, hatuwezi kupata ladha ya ibada. Mtume ametuambia kwamba ayatul munafiq thalatha, hadithi nyingine akisema kwamba ni nne katika riwaya nyingine. Sasa nne hizi ama tatu hizi, ukizungumza uzungumze ukweli, usizungumze urongo, ukiahidi usifanye khiana, na ukiaminiwa usifanye khiana, na ukiahidi utimize. Ya nne akasema kwamba Wa idha khasama fajara, wakati anateta na mwenzake, amekosana na mwenzake. Watu kweli kukosana, lakini je, unakuwa namna gani? Una react vipi wakati umekosana na mwenzako? Sasa yule mtu ambaye amekosana na mwenzake, lakini ikawa yeye ndiye yuko juu na matusi ya aina, yani ya matusi makubwa kabisa, mazito mazito, hiyo ni alama ya unafiki. Kukosana kuko, lakini pengine kama naye amekosa, bahati mbaya amefanya makosa, msamehe, lakini sio kwamba wewe ndio uko juu na mtukana matusi mazito makubwa. Sasa alama hizi kwa yeyote ambaye atakuwa nazo, ana sehemu moja ama mbili, huyu bila shaka atakuwa ni mzito sana kuweza kupata ladha ya ibada, kwa sababu unafiki utakuwa ndio umetawala katika moyo wake. Atoe unafiki katika moyo wake, ashikamane na ibada kisawasawa, hapo ataweza kupata utamu wa ibada. Na kwa hakika moyo unaopata ladha ya ibada, moyo unaopata ladha ya ibada hauko tayari kuikosa ibada kama ile, ama hauko tayari kuikosa ladha ambayo atakuwa ameipata. Moyo wote ambao utapata ladha ya ibada hauko tayari kukosa ladha ambayo atakuwa ameipata kwa sababu ya ibada, bali moyo huo utashikana kisawasawa, utajikaza katika ibada kama hiyo, ili kila wakati aweze kupata ladha kama ile. Tukiangalia mifano ya watu walioweza kujaliwa kupata ladha ya ibada, wa kwanza tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipata ladha ya ibada ya swala. Ibada zote alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, lakini ladha aliyoipata ni ladha ya ibada ya swala. Mpaka yeye mwenyewe akasema, wajuilat qurratu aini fi swala, imejaliwa kitulizo, kipumbazo cha moyo wangu ni swala. Akasema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hebu mimi na wewe, mtu aseme kipumbazo cha moyo wake, kama atasema ni swala, takwambia ni mke wangu ndiyo kitulizo cha nafsi yangu, ama kwambie ni mtoto wangu ama watoto wangu ndio kitulizo cha nafsi yangu. Lakini mtu hawezi kuambia kwamba swala ndiyo kitulizo cha nafsi yangu, ama akwambie Qur'ani ndiyo kitulizo cha moyo wangu. Mtu hawezi kuambia hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alijisifu akasema, wajuilat qurratu aini fi swala. Mtume alipata utulivu na ladha ya ibada ya swala. Ndiyo pale mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapofika wakati wa swala, anamwambia Bilal, arihna ya Bilal, tupumbaze, tustareheshe ewe Bilal, wakati wa swala umefika. Lakini je, mimi na wewe tunastareheshwa na kupumbazwa na nini? Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie Bilal arihna ya Bilal, asimwambie arihni ya Bilal? Kwa nini? Mtume anamwambia Bilal arihna, tupumbaze, tustareheshe ewe Bilal. Kwa nini asimwambie nipumbaze, nistareheshe, amwambie arihna? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam matarajio yake na mategemeo yake ni kwamba swala itakuwa ni kipumbazo cha kila mja anayeswali. Matarajio yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hii swala iwe ni kitulizo cha moyo wa kila mja anayeswali. Ndio maana akamwambia arihna, tupumbaze. Lakini mbona na mimi na wewe isitupumbaze hii swala?
Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa anapopatwa na matatizo, shida zinapomzonga, anakimbilia nini? As-sala. Ndiyo kipumbazo cha nafsi yake, anakimbilia swala Mtume sallallahu alaihi wa sallam ili moyo wake uburudike na ajipumbaze kupitia swala. Ndio Al-Hasan akasema kwamba tafakadu alhalawata fi thalathi, tafuteni utamu ladha katika mambo matatu. La mwanzo akasema fi swala, tafuteni ladha katika swala, wa fil Qur'ani, na tafuteni ladha katika Qur'ani, wa fi dhikri, na katika dhikri. Mambo matatu haya, tafuteni ladha katika mambo haya. Usiwe ujaliwe kupata ladha ya swala, ujaliwe kupata ladha ya Qur'ani, ujaliwe kupata ladha ya adhkar, dhikrullah, kwa sababu haya ni mambo matukufu, mambo matatu lakini matukufu sana. Unapojaliwa kupata moja ama ukashikamana na moja katika mambo haya, wewe utakuwa bila alfaizi. Sasa unapopata ladha ya mambo haya, basi wewe umefaulu. Akasema fa in wajadtumuha, ikiwa mtapata ladha ya mambo haya, fandhuru wabshiru, basi nyinyi shikamaneni nayo na muendelee namna hiyo hiyo, na mchukue bishara ya kheri, bishara njema kwamba nyinyi ni watu wa kheri. Fa in lam tajiduha, ikiwa mutakosa kupata ladha ya mambo haya, fa'lam anna babaka mughlaq, fahamu wewe kwamba mlango wako wa kheri umefungwa. Mlango wako wa kheri umefungwa kama utakosa kupata ladha na utamu wa mambo kama haya. Amir bin Abd Qais, mmoja katika wacha wema ama wacha Mungu, huyu siku ya kutolewa roho yake alilia sana. Akaulizwa na wapambe wake wale waliokuwa wameketi nao karibu, ma yubkika, jambo gani linakuuliza? Akasema, ma abki jazaan min almaut wala hirsan min ad-dunya, silii kwa sababu ya babaiko la mauti, kwamba labda mauti ndiyo yamenifanya nilie na wasiwasi, nalia kwa sababu nafa, ama sio kwamba nalia kwa sababu naiacha dunia. Asema walakin abki, mimi nalia ala dhama'il hawajir. Jawabu ambayo ni nzito sana, mimi na wewe hatuwezi kuitamka wala hata kuota kuitamka hatuwezi. Asema nalia kwa sababu naacha, naondoka katika ulimwengu, naacha kushikwa na kiu wakati wa jua kali, akiwa amekusudia kwamba naondoka katika ulimwengu, naacha kufunga, sitofunga tena mimi nafa, sitofunga tena, ibada hii mimi nitaikosa. Wa qiyami layl, naacha kusimama usiku. Hebu chukua picha hii uifanye kwamba ni wewe, roho inatoka. Unaweza kusema maneno kama haya? Ama twaweza kusema sisi maneno kama haya kwamba mimi naondoka nalia nafa kwa sababu sitofunga tena wala sitosimama tena usiku. Maisha yangu sasa naondoka katika ulimwengu, naingia katika maisha ya kaburini. Kaburini hakuna saumu, kaburini hakuna kisimamo cha usiku. Sasa huyu analia kwa sababu atakosa ibada ya kufunga. Kweli mimi na wewe tunaweza katika akili zetu tu Hili linaweza kupita katika akili yetu. Analia kwa sababu sio kwamba mimi na wewe tutalia kwa sababu tunaacha mke, pengine ukimwangalia umemuoa juzi, bado ni kijana, wajua wazi huyo ataolewa na mtu mwingine. Pengine una biashara nzuri utaikosa, itasimamiwa na mtu mwingine. Hayo ndiyo mambo ambayo mimi na wewe yanaweza kutuliza, lakini sio kwamba tulie kwa sababu eti tunaacha swala, tulie eti kwa sababu tunaacha saumu. Lakini Amir bin Abd Qais aliweza kulia kwa sababu anaondoka katika ulimwengu, anaacha ibada ya saumu. Ndio utapata kuna mtu anapomwona mtu aliyejaliwa analia kwa sababu mathalan Ramadhani imemalizika, anamuona ni mtu mwingine mpumbavu kabisa, mtu mjinga, mtu aliyekosekewa. Ulie kwa sababu Ramadhani imemalizika, ulie kwa sababu eti Ramadhani inamalizika ndio unalia. Anaonekana ni mtu ambaye hana mwelekeo kabisa. Lakini wako wanaolia kwa sababu hii ni watu ambao wamepata kupata ule utamu wa ibada kama ile. Sasa kuikosa, anaona dhiki moyoni mwake, niondoke mimi niache swaumu. Pale pale utampata anatokwa na machozi, analia. Abu Suleiman Darani huyu naye anasema li ahli ta'ati fi lailihim aladdu min ahli lahwi bilahwihim, watu wanaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa nyakati za usiku, usiku wao huo huwa ni mtamu zaidi kuliko wale ambao wanafanya maasi katika usiku kama huo, kwa sababu yule naye anayefanya maasi usiku kama ule anajikuta yuko katika furaha, ana utamu wa hali ya juu anaosikia. Lakini Abu Suleiman anasema yule anayefanya taa usiku ndiye anayepata utamu zaidi kuliko yule anayefanya maasi wakati wa usiku. Na akasema walaula al-layl ma ahbabtu al-baqaa fi dunya, lau hakuna usiku katika ulimwengu mimi singependa nibakie katika ulimwengu. Lau ungelikuwa ni mchana moja kwa moja, hakuna usiku, basi mimi singetaka kuishi katika hii dunia ambayo haina usiku, kwa sababu usiku peke yake kwake yeye ndio anapata ladha, anapata ule utamu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama hakuna usiku, dunia ina haja gani? Hakuna haja kuishi. Nikimalizia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ametoka katika vita, anarudi, wakaingiliwa na usiku kabla hawajafika Madina. Akaamua kulala mahala njiani, akachagua watu wawili waweze kumlinda ama kulinda lile jeshi. Kuna mahala palikuwa kidogo pameinuka pako juu, akawaambia wakae hapo. Mmoja ni katika kabila, ni katika upande wa Muhajirina, watu wa Maka, mmoja ni katika upande wa Al-Ansari, watu wa Madina. Katika wale watu wawili wakaenda pale walipoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa, kwa sababu ni mahala ambapo ni juu, wataona kila kitu. Kama kuna mtu anakuja, wao watakuwa ndio wa mwanzo kumuona. Wakaenda kukaa pale. Huyu mtu mmoja katika upande wa, wakasikizana kwanza, mmoja alale nusu ya usiku aamke, mmoja mwingine naye yule aliyokuwa amelala naye aamke, naye achukue zamu yake. Yule mmoja katika Muhajirini yeye ndiye alikuwa mwanzo kulala, na huyu wa Ansari akawa ndiye wa mwanzo kukesha. Muhajiri akiwa amelala, Ansari akawa amesimama, akaamua wacha mimi ni swali, akainuka kuswali. Kukapita kafiri mmoja akamuona yule Ansari akiwa anaswali, akajua yule ni Muislamu, akamrushia mshale wa mwanzo, Kamlenga sawasawa, mshale ukaingia katika mwili wake akiwa amesimama anaswali, akaushika ule mshale akautoa, akauangusha na akaendelea na swala. Akarushiwa wa pili, ukamwingia vile vile, akaushika akautoa, akauangusha, akaendelea na swala. Akarushiwa watatu, ukaingia vile vile, akaushika akautoa, akauangusha, akaendelea na swala mpaka akamaliza swala yake. Alipomaliza akamwamsha yule muhajirini, kuna mtu hapa ameingia. Akaamka yule bwana muhajirini, wakawa wanamtafuta, lakini bado hajamwambia kwamba mimi nimefanya hivi, kuna hivi, kuna hivi, la. Wakamtafuta yule bwana, naye akashtuka kwamba kumbe hayuko peke yake, ana wenzake. Akahepa. Muda si muda, muhajiri akimwangalia Ansari anamuona ana damu zinamtoka. Akamuuliza, kulikoni, mbona uko namna hii? Akampa kisa, huyu bwana amendunga mshale wa mwanzo nikautoa, kaendelea na ibada. Wa pili nikautoa, wa tatu nikautoa, mpaka nilipomaliza swala ndio nikakuamsha. Tumtafute huyu mtu. Akamwambia, mbona usiniambie pale pale mshale wa mwanzo tulipokuingia, ungeniamsha? Mbona usiniamshe pale pale, umekaa mpaka dakika hii ya mwisho? Akamwambia, kuntu fi suratin, nilikuwa katika sura, ma ahbabtu an aqta'aha, sikupenda kuikata ile sura. Nilikuwa katika kisomo, sikutaka kukata kile kisomo, nilitaka nimalize kwanza ndiyo mengine yafuate baadaye. Sasa hebu angalia, chukua mfano kama huu, jalia kama ni wewe, hata mshale wa mwanzo usingefika, hata mshale wa mwanzo usingefika. Lakini hebu angalia watu Mwenyezi Mungu alivyowajalia, aliwapa ladha ya ibada, wakawa hawasikii, hawaoni, hamu yao kubwa wao ni kupata tu ile ladha, hawataki kukatikiwa na ile ibada, kwa sababu wanajua ibada ikikatika na utamu nao umekatika. Muombe Mwenyezi Mungu atupe ladha na utamu wa ibada, atuwezeshe kuyafanya yatakayo kutupatia sisi ladha na utamu, ili Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina minalfaizin. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kufaulu.